Yes, popote pale ulipo mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili kwanza kupata habari zote za kimichezo. Mnyama Simba Sports Club katika ardhi tukufu ya Mama Kizimkazi Dr. Samia Suluhu Hassan, mnyama katika uwanja ambao amewahi kufanya maafa makubwa dhidi ya Horoya AC. Leo tena Jwaneng Galaxy ambao walisema Simba Sports Club ni wazee, wameingia kwenye mfumo na wamechukua zile zile ambao wengine waliwahi kuchukua katika dimba la Benjamin Mkapa. Chama Clatous, super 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 top class performance. Leo hii Simba Sports Club akimchapa Jwaneng Galaxy bao 6 kwa mtungi, 6-0. Mabao ya Simba yalianza kufungwa na Saido Ntibazonkiza, Pa Omar Jobe, Kibu Dennis, Ladack Juma Chasambi, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka na shughuli kamalizwa na Fabrice Luamba Ngoma namba 6 ya Airport akawa ametamatisha hesabu ya mnyama kwenda kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbuka huu ni mfululizo wa Simba kufanya vyema zaidi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi ya maamuzi, mechi ya kisasi, mechi ambayo Simba walihitaji zaidi ushindi ili kudidimiza ndoto ya Wydad kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, na Simba Sports Club amefanikiwa katika hilo. Mnyama amemtwanga vilivyo Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika ardhi tukufu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mnyama sasa anakwenda kuungana na Young Africans ikiwa ni kwa mara ya kwanza historia kutoka Tanzania kuingiza timu mbili hatua ya robo fainali ya mashindano ya CAF, kwa maana ya CAF Champions League, lakini pia haijawahi kutokea kwenye CAF Confederation Cup. Lakini kwa mwaka huu umekuwa ni mwaka bora kwa mafanikio kwa timu zote kutoka Tanzania, Simba na Young Africans. Sasa mwanaume ni yule atakayetinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, timu zote zikishika nafasi ya pili kwenye makundi, Young Africans akimaliza akiwa na alama 8, Simba Sports Club akimaliza na alama 9. Mnyama mkali wa mwituni chini ya kocha Abdelhak Benchikha ameonyesha ni kwa namna gani aliweza kuwafunga Young Africans kwenye CAF Confederation Cup msimu uliopita kwenye fainali akiwa na USM Alger ya Algeria, na sasa akiwa na Simba Sports Club anakwambia anaitaka fainali ya CAF Confederation CAF Champions League kwa msimu huu. Simba Sports Club nyumbani wameibuka na ushindi wa goli 6, mabao ambayo yanawapeleka moja kwa moja hatua ya robo fainali. Kumbuka hiki ndio kipigo kikubwa kwenye mashindano ya CAF kwenye hatua ya group stage, kwa maana ya makundi. Hakuna timu imeshinda goli nyingi kama Simba Sports Club. Hii ni historia nyingine tena, mnyama anazidi kuiandika. Simba wale robo fainali, Young Africans tayari. Endelea kusalia nasi ili tuweze kukupa habari zote za kimichezo ambazo zinajiri hapa na hapa. Ndipo kituo bora ambapo utapata update kwa wakati na update zote ni za uhakika. Kutoka hapa Choice Sports Studio tunakuletea moja kwa moja